Mambo ni vipi? Mwana makala simulizi, mambo yanaenda poa? Aisee, karibu sana katika sehemu nyingine hii. Mambo ni fire kweli kweli. Ni simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Mitego ya Binti Clara. Karibu katika sehemu yake ya 5 tuweze kuendelea na simulizi yetu hii. Tuliachia mahali ambapo Madam Clara alikuwa ametoa taarifa akimpa kijana Jonath kwamba aisee, ninao ujauzito wako. Na tuliona sasa kijana Jonath alikuwa anatoka kwao kijijini na sasa anarudi tauni mjini kati, anataka angalie vipi mpenzi wake ambaye anamweleza na mimba mambo yanakwendaje. Ni rasmi alikuwa anarudi kupata taarifa kamili, lakini vile vile kuendelea na shamra shamra zake na shughuli zake mbalimbali baada ya kuongeza nguvu kutoka kule kijijini. Aisee, karibu sana tuweze kuendelea. Hatukujua ni nini ambacho kinaendelea baada ya pale. Karibu sana katika sehemu hii ya 5 ili tuweze kupata mwendelezo wa simulizi hii. Aisee, naye kuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Na kukumbusha sana, kama hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, basi libonyeze hilo neno chini ya video hii ili uweze kuwa mwanafamilia, uweze kupata haya na mengine mengi. Karibu twende pamoja. Safari yangu ya kurudi mjini bwana ilifika, na mimi nilifika salama kabisa. Nilienda moja kwa moja katika chumba ambacho alichokuwa amenipangishia Clara. Ndipo mahali ambapo nilipokuwa nimeshukia. Nilimweleza Clara kwamba tayari nimeshafika. Clara alifurahi sana. Akaniambia anakuja pale ili hatimaye tuweze kurudi wote kule kwake. Nikamwambia nimechoka leo, najitahidi sana, natamani niweze kulala hapa hapa tu. Akaniambia baby, naomba bwana nije alafu tuje wote huku, tutatumia usafiri. Nikamwambia basi usiwaze, tutaangalia utakapokuja. Clara alikuja mpaka pale magetoni kwangu sasa. Aisee, ilikuwa ni furaha sana. Kwanza alinipokea kwa shangwe, tukakumbatiana pale. Nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilikuwa namtazama mwanamke ambaye tayari kwa wakati huo niliona kwamba ana ujauzito wangu. Nilikuwa siamini kabisa kwamba nina uwezo wa kuzaa na mtoto anayetoka familia ya kitajiri kama Clara. Clara aliponiona alifurahi sana, akaniambia kwamba Baba K, nimefurahi sana kukuona. Leo itabidi tumrutubishe sana mtoto wetu. Inabidi tumpatie mtoto miguu. Leo tufanye utaratibu mtoto apate miguu leo. Tulicheka pale kwa furaha sana, akiwa ananipiga piga makofi yake ya kimahaba kifuani. Akaniambia leo nitaiandika kama tarehe ambayo miguu ya mtoto wetu itaota. Alafu kesho tunamtengeneza masikio. Kesho kutwa tunamboreshea nini? Basi tunamuunda midomo. Hivyo hivyo mpaka siku anafikia kuzaliwa atakuwa amekamilika kila kiungo. Baby unazingua sana ujue. Ah, kweli. Sasa mbona mimi leo sijisikii kufanya chochote? Ah. Jonath, usitaki kuniambia kwamba huko ulipotoka zimemalizwa zote. Hata kama ulifanya huko, naomba unibaki, naamini umenibakishia kidogo. Naomba unipe hizo ulizonibakishia. Amna, yani leo sijisikii tu. Ah. Mi bwana utaniudhi bwana baby. Kwa unataka kuniambia kwamba huko umefanya mpaka umechoka kweli? Amna, hata mbona sijafanya na mtu yeyote. Sasa nitafanya na nani na wakati ulikuwa huko? Wanaume nyinyi ni sio kuamini. Inawezekana huko unakuta umefanya we na ukioga ukimaliza hata ufahamike kama ulifanya. Amna, sema tu najisikia nimechoka sana bibi wangu. Naomba leo niache basi nipumzike mpaka asubuhi. Alafu kesho basi tutaanza. Haya, ngoja tuone kama tutafanikiwa kufika asubuhi. Kwa nini tusifanikiwe?
Nawashwa vibaya mno. Utajitahidi bana. We kama uliweza kukaa miaka 4 utashindwa kukaa usiku mmoja? Sasa nilikuwa nimejizatiti, alafu kulikuwa hamna mtu. Sasa hivi kweli uko pembeni yangu, alafu kweli nikae miaka 4. Sio miaka 4, si nimekwambia asubuhi moja tu, yani usiku mmoja. Labda huenda utanifundisha leo, huenda nitaweza. Tulipiga story mbili tatu pale za kimahaba sana. Hatimaye nilienda kuoga kwa sababu nilikuwa nimechoka. Clara alianza kupika. Siku hiyo alipika pale pale kwenye geto lile ambalo ni geto ambalo alilokuwa amenipangishia mimi. Kwa namna fulani nilikuwa nikijisikia furaha sana kwa sababu nilikuwa naona kama nimemteka sana binti Clara, mwanadada kutoka familia ya kitajiri. Alafu sasa nilikuwa nimeuteka moyo wake kiasi kwamba I say ameamua kabisa yuko kwangu anapika. Alafu bado ananiambia na ujauzito wangu. Kiukweli ilikuwa ni shangwe sana katika moyo wangu. Niliamini kwamba ni mtu ambaye nina bahati sana. Nilimaliza kuoga nikarudi ndani na alikuwa anamalizia malizia pale katika swala zima la kuandaa misosi ya usiku. Hata hivyo alikuwa amekuja na samaki wazuri sana ambao hata mimi nilikuwa ninawapenda na alikuwa anajua kwamba nawapenda. Alisonga ugali mzuri, tukaanza kula pale kwa mahaba sana, tulikuwa tunalishana. Clara alikuwa ni mtoto mzuri bwana. Clara alikuwa amejaliwa heshima. Mtoto wa Kikristo huyu bwana. Alikuwa na upendo uliozidi. Ni dada ambaye kila mlipokuwa mkiongea dakika kadhaa alikuwa anamtaja Mwenyezi Mungu. Kila mlipokuwa mnaongea alikuwa anataja sana masomo ya Biblia. Vifungu vya Biblia alikuwa amevishika kweli kweli. Jambo ambalo lililokuwa linanifanya nizidi kumpenda zaidi ni jinsi ambavyo alivyokuwa ni mwanamke ambaye anashuka, ukiongea yeye anashuka chini. Kila wakati ulikuwa unatamani umuongeleshe ili kusudi aonyeshe ule unyenyekevu uzidi kufurahi. Tulimaliza pale na Clara alienda bafuni akaoga. Tukaelekea sasa kwenye chumba kwa ajili ya kulala. Chumba changu kile kwa sababu kilikuwa ni kikubwa, mimi niliamua kukitenganisha kwa kutumia mapazia makubwa. Kwa hiyo nilikawa nimetenga sehemu moja kwa ajili ya shughuli zingine za hapa na pale, na kwa sababu kulikuwa na kivaranda kimoja pale ndipo mahali ambapo nilipokuwa tunapikia. Alafu kwenye kile chumba kikubwa nilikuwa nimekitenga, kuna sehemu ya kukaa kidogo, yani mtu akiwa amekaa haoni kitanda moja kwa moja mpaka uhitaji. Tukapanda kitandani bwana. Kumbuka hapo tulikuwa tuna ahadi kwamba bwana leo hatufanyi kitu chochote. Can you imagine? Ni wewe umetoka safarini, unakuja unakutana na mpenzi wako afu anakuambia today hatustahili kufanya kitu chochote kile. Na wakati huo unakumbuka kwamba umemiss sana. Basi tulipanda kitandani na mimi pale nilikuwa nimejizatiti vizuri kwamba siku ile nisingefanya kitu chochote. Lakini kama unavyojua huwezi kuwa na mwenzako afu mkawa mmevaa nguo wakati mnalala. Nilikuwa niko kama ambavyo, yani naweza nikasema nilikuwa nimerudi kichanga ambacho ndo kimetoka kwenye tumbo la mama. Maana yake nilikuwa ni sina nguo hata moja. The same to her. Na yeye alikuwa yuko vile vile tu, isipokuwa yeye kidogo alikuwa amevaa kigauni chenye vimikanda hapa kama kisingland. Alafu kilikuwa ni chepesi tu cha rangi nyekundu ambacho kilikuwa hakifiki hata magotini. Kilikuwa kina pwaya, ni chepesi sana, alafu pia kilikuwa kimemwachia mwili, kilikuwa hakijambana hata kidogo. Alipanda pale na tukajifunika shuka moja, mimi pamoja na Clara. Maisha yetu mimi na yeye tulikuwa hatuwezi kuzima taa. Muda wote tulikuwa tunaacha taa ikiwa wazi, ikiwa oni. Kila mmoja alikuwa anafurahia mwenzake. Tulitazamana pale, tulianza kuoneana aibu na kuhitajiana. Yeye mwenyewe akaanza kuniuliza, mbona unaniangalia kwa kunitamani hivyo?
Nikamwambia hapana. Nafurahia jinsi ulivyo mzuri. Kuna mambo nilikwambia tutaongea, lakini nashindwa kuyaongea. Kwa nini? Baby, mimi nawashwa sana. Natamani kukunwa. Kweli? Sogea basi nikukumbatie baby wangu. Alisogea karibu yangu, tukakumbatiana zaidi. Kilichofuata bana, tulianza kupeana maji matamu kutoka kwenye midomo yetu. Kila mmoja alikuwa anaenjoy sana uwepo wa mwenzake pale. Alianza kuniwekea miguu na hapo sasa akapanda juu yangu kabisa. Alinikalia kwenye usawa wa kiuno changu huku akiwa anaendelea kupata juisi tamu sana ya mua iliyokuwa anaipata kutoka kwenye mdomo wangu. Nilifurahi na mimi sasa pale migongo yangu, mikono yangu ikiwa inashuka katika mgongo wake. Nilikuwa nikishusha mpaka kiunoni huku nikishika majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwa nyuma mahali ambapo alipokuwa amejaliwa. Nilikuwa nikiyapiga piga kwa mkono wangu pale. Kiukweli niliona ni burudani sana. Mnara wangu ulianza kusoma vizuri sana kutokana na michezo ambayo tulikuwa tunacheza pale. Nilimuona jinsi ambavyo mwanadada Clara alivyokuwa amepandisha joto kali sana katika mwili wake. Niliona jinsi ambavyo sura yake ilivyokuwa inabadilika. Niliona kabisa binti anahitaji dozi ya msingi kabisa ili aweze kutulia. Ni alikuwa amewehuka sana. Nilimuonyesha utaalamu na yeye akanionyesha utaalamu wake. Na hatimaye alichukua na kuiweka kabisa mahali kunako nyoka wangu yule akapenya katika tundu la nyumbani kwa bibi yake. Na kutokana na hali ya usafi na utulivu uliokuwa pale, mlango wa bibi ulikuwa tayari umejaa maji ya kutosha. Hapakuwa na kitu ambacho kilichomzuia nyoka wangu kuzama pangoni. Nyoka wangu aliingia na kupotea wote ndani mpaka mkia. Breki kusema ukweli zilikuwa ni ndizo zilikuwa ni breki. Mechi ilianza, kila mmoja akiwa anaifurahia ile mechi, japokuwa nilikuwa nimechoka. Lakini kutokana na ustaarabu ambao aliokuwa anauonyesha, jinsi ambavyo alivyokuwa anajua kucheza na mimi, nilijikuta hata ile hali ya kuchoka ikiwa imeniisha kabisa na kuanza kuicheza mechi kama ambavyo inavyostahili. Kiukweli niliamua kumsapoti, na kweli alivunja nyanya kama mara mbili hivi. Mimi nilikuwa hata sijafanya kitu chochote bado. Akaniambia, baby, maliza basi na wewe afu tulale nikwambie kitu. I say, nilikuwa jinsi ambavyo kitu kilichokuwa kinanifanya nipende sana maisha ya mimi pamoja na Clara ni jinsi ambavyo alivyokuwa kwanza ni msafi sana. Nje ya upendo wake tu, lakini alikuwa msafi sana. I say, hata kama tukiwa tuko ndani ya shuka na shughuli pevu ikiwa inaendelea, lakini ulikuwa huwezi kusikia harufu yoyote mbaya. Kulikuwa kumetulia zaidi sana, ulikuwa unasikia harufu labda ya marashi tu ambayo anangeweza kuwa amejipulizia. Niligundua kwamba na yeye alikuwa anahitaji mimi niweze kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro ili na mimi niweze kufurahi kama yeye ambavyo alivyofurahi. Nililigundua hilo, lakini kwa sababu sikuwa na mudi sana, nilimwambia hamna shida, tulale tu. Hakupenda, alianza kunionyesha njonjo mbalimbali kwa sababu alikuwa ameshanifahamu ni jinsi gani mimi ninaweza nikafika kwenye mlima Kilimanjaro haraka sana. Alinichezea michezo mbalimbali, kitu kilichonifanya na mimi sasa mori zangu zikapanda sana. Niliamua sasa kumweka kando na kupanda sasa mimi nikawa mimi ndo mshindiliaji mkuu. Nilicheza michezo ile pale kwa chenga nyingi sana, huku nikiwa nasikia sauti nyingi sana za mashabiki wakiwa wananishangilia. I say, Unawajua wale mashabiki bwana wa watu mkiwa wawili. Mashabiki wanatoka kwenye midomo ya mwanadada Clara. Aliplay part ya kuwa shabiki wangu mkubwa sana aliyekuwa ananishangilia jinsi nilivyokuwa nazamisha mipira kambani. Chenga zangu ambazo zilikuwa ni nyingi sana na zenye mshindo mkubwa sana zilimfanya Clara azidi kufurahi. Alijikuta akipasua nyanya nyingine pale. Wakati huo mimi nikiwa niko katika kuhakikisha kwamba nafunga lile goli langu. Mambo yalikuwa ni moto moto kweli kweli, na nilifanikiwa kufunga goli moja ambalo lilikuwa ni nzito sana. Lilinifanya kiukweli nisahau shida zote za dunia. Baada ya pale alinikumbatia kwa nguvu sana, akaniambia, baby, ukiniacha najua chochote kitakachokuja kunifanya mimi niwe mbali na wewe ni bora kichukue uhai wangu. Nikamwambia, baby, pole sana, nakupenda pia. I love you so much. Nakupenda mno jamani. Vitu hivi ni adimu sana kwa wanaume wa sasa, kupata mtu ambaye nilijali namna hii ni ngumu sana. Bora mtu aniue kuliko anitenge na wewe. Jonath, I love you so much. Aliongea maneno hayo akiwa amenikumbatia na kunibana katika miguu yake. Nilikuwa nikihema na pumzi zangu ndizo ambazo zilizokuwa zinasikika tu pale ndani, kwa sababu kulikuwa hakuna usumbufu mwingine wowote ule. Show ilikuwa ni nzuri sana katika geto langu lile. Alipomaliza, baada ya utulivu, alikaa pembeni akaniambia twende tukajisafishe. Tulitoka na yeye, na kwa sababu nyumba ile ilikuwa haina watu ambao wanatumia choo cha upande ule, mabafu ya upande ule wa kwangu, tulikuwa wawili tu, hatukuvaa sana. Tuliegesha nguo tu kidogo, tukaenda mpaka bafuni kuoga. Na kiukweli ashke zilipanda kule kule ndani na tukajikuta tukichukua moja moja tena. Tulijisafisha vizuri tukamaliza, tukarudi zetu pale. Ndipo maongezi yalipokuwa yanaanza sasa. Akiniambia, nashukuru sana kwa sababu mtoto wetu sasa hivi atakuwa yuko salama. Amepata miguu sasa hivi. Kwa sababu kwa hiyo sasa hivi amepata miguu, si haina haja ya kufanya tena siku nyingine. Hapana, leo amepata miguu lakini bado kucha, lakini pia vile vile vidole havijakaa vizuri. Clara bwana, kwa hiyo unataka tufanye tena siku nyingine ili tuweze kupata vidole vya mtoto na kucha, si ndivyo? Komae, lakini pia mtoto wetu bado hajawa na macho. Usijali baby, tajitahidi sana kukupa unachostahili. Nashukuru. Sasa baby, kuna kabla hujaondoka nilikwambia kuhusu mradi wangu, si ndivyo? Yeah, uliniambia. Yaani tuliongea of course. Okay. Mradi ule kwa sasa ni kama uko hatua za mwishoni mwishoni kabisa, kwa sababu kila kitu kiko sawa, bado tu kukukabidhi wewe ili uongeze nguvu yako pale ya usimamizi ili mambo yaweze kukaa vizuri. Na baada ya muda kidogo itabidi nifuate ule mwito wa wazazi walioniita nyumbani. Si tulishaongea? Yeah, of course tulishaongea. Sema hujaniambia kwamba nyumbani kuna nini? Mbona unasita? Hapana, nawaza tu kama nikikwambia utachukuliaje, lakini naomba uniamini mimi. Sasa mbona unaanza kuniambia nikuamini na wakati hujaniambia ni kitu gani unachokifuata huko? Jonath, niambie. Mama yangu alinidokezea juzi kitu ambacho kilichosababisha baba aniite kule nyumbani na wao wote kwa ujumla. Kitu gani? Mama ameniambia kwamba baba ameongea na rafiki yake ambaye huwa ni mbia wake katika biashara, anaitwa Daudi. Kwa hiyo baba ameongea na huyu baba anayeitwa Daudi ili kwamba mimi niweze nikaolewe na kijana wake anaitwa Isaac. We, Clara unasemaje? Usipaniki. Usipaniki Jonath. Huo ndio ukweli. Ndilo jambo ambalo baba ambalo ameniitia nyumbani. Wanataka mimi nikaolewe na Isaac. Unawafahamu wewe? Hapana. Sikupata kuwafahamu kwa sababu of course najua kwamba wanafanya kazi na baba, lakini sijabahatika kumfahamu huyo baba kwa sababu mara nyingi alikuwa anasimamia mke wake na sijabahatika kuwa karibu nao. Vipi huyo mshikaji unamfahamu yeye? Huyo mume wako? Nafikiri usimuite mume wangu. Ya hapana. Hapana kwa kweli. Nilisha kuonyesha picha yake akiwa mdogo sana. Tuliziona pale nyumbani, lakini mara nyingi amekuwa akiwa nje ya nchi, so simfahamu kwa kweli. Sasa Clara, unaona vitu ambavyo nilivyokuwa nakwambia siku zote hivi? Ndo haya haya nilikuwa nakwambia. Umeona? Kitu gani sasa unasema nimeona? Nilikuwa nakwambia Clara, mimi maskini na wewe wapi na wapi? Hatuwezi kuwa pamoja Clara. Unaona sasa hata wazazi wako ndo hapa. Nilijua lazima mzazi wako hawezi kukubali kukukabidhisha kwa mtu kama mimi. Lazima angehitaji akupeleke kwa mtu ambaye mna hadhi sawa. Unaona Clara, sasa unakwenda kuumiza moyo wangu Clara. Wewe Jonath, hebu naomba unyamaze kwanza. Naomba utulie kwanza. Kwanza hiyo mada imeingia, lakini hiyo ilikuwa ni mada ya mwisho. Nilikuwa nataka tuzungumze kwanza habari ya mradi wetu ambao tuliongea mwanzoni. Hiyo habari ya nyumbani nimekwambia uniachie mimi, na umeingiza tu kwa kuuliza maswali mengi. Hebu naomba unisikilize Jonath. Nikusikilize. Haya, hebu unataka kusemaje Clara? Hivi vitu ndo maana nilikuwa sipendi niumizwe moyo wangu Clara. Umenifanya nikupende, alafu sasa unatoweka, unaondoka. Nilifahamu haiwezekani tajiri akakubali mtoto wake akaolewa na mbulula kama mimi. Sina mbele wala nyuma, sieleweki. Jonath, labda tu nikuhakikishie kitu kidogo tu, alafu turudi kwenye mada yetu ya msingi inayohusiana na pesa. Siku zote ndoa wanaokwenda kuishi ni wale wanaoana, sio wale wanaochagua kwamba nani akaishi na nani. Wale ambao wanaoamua kwamba wakaishi pamoja huwa ndio wanaochagua kwamba nani akaishi na nani. Umenisoma hapo? So mi naamini kwamba hata kama baba yangu wameamua hivyo, wameongea, amesema sijui kuna vitu tayari wameanza kutoa wazazi wa Isaac, lakini nataka nikuhakikishie kwamba wewe ndio utakayenioa. Haijalishi kwamba tutapitia njia ngumu kiasi gani, lakini amini kwamba wewe ndiwe ambaye utakayenioa. Clara, utaweza vipi kupingana na baba yako? Mama yako na baba yako wote wamekubaliana jambo hilo, na isitoshe ushaniambia kwamba mpaka mahari wameanza kutoa, wewe utawezaje kupingana nao? Ndio maana nikakwambia haijalishi kwamba tutapitia njia ngumu kiasi gani, lakini niamini mimi, you are the one who will marry me. Wewe ndio mtu pekee ambaye utakayenioa mimi. Clara, endelea kunipanga hivyo hivyo, nimekuelewa, lakini sio kwamba nakupanga. Naomba uniamini hivyo, alafu kama umeniamini turudi sasa kuzungumza habari ya mradi ambao niliokuwa nimekwambia. Sawa? Okay, naomba nifanye kwamba nimekuamini unachoongea kuhusu mradi hebu ongea, kwa sababu umenichanganya kichwa changu sana Clara. Hivi ni kweli kwanza ukweli wa dhati kwamba una mtoto wangu tumboni? Yeah. Mbona nilienda na cheti changu hiki hapa Cha mimba, sikupima tu holela holela nyumbani. Ninacho cheti cha daktari hiki hapa. Ngoja nikutolee uone. Hiki hapa. Hiki hapa. Umeona? Kwa hiyo unakwenda kuolewa na mtoto wangu anaenda kuzaliwa huko akiwa wewe, nimekwambia mimi siolewi na mtu mwingine. Hivi unataka umwamini nani lakini Jonath? Mimi si ndo naongea, anayeolewa si mimi. Amini kwamba mimi nitaolewa na wewe na sio mtu mwingine. Naenda kuyaweka mambo sawa nyumbani. Najua haiwezi kuwa rahisi kwa sababu ni jambo la kifamilia, lakini nitajitahidi na itawezekana. Niamini hivyo. Naomba tuachane na hiyo mada kwanza. Bana, mimi baada ya kuongea vile Clara alivyoongea niliona kwamba hapendezwi na jinsi ambavyo simwamini. Niliamua kunyamaza na Clara sasa alianza kunipa maelekezo kuhusiana na mradi ambao aliosema kwamba ni mradi ambao anauanzisha kwa ajili ya mimi niweze kupata kazi, japokuwa na yeye mwenyewe angepata chochote kitu. Jonath, nimeanzisha mradi wa kuku wa mayai. Ninatamani sana wewe uweze kuwa sehemu ya huo mradi. Na mimi nitachukua faida ambayo yani faida itakayotokea tutagawana, sababu sitakulipa kama kukulipa. Natamani tuweze kugain wote katika mradi huu. Hauko mbali sana na maeneo haya. Ulivyoondoka nimejitahidi kukamilisha kwa sababu hiyo process nilikuwa nayo tayari. Nahitaji usimamizi wako tu uweze kusimamia watu ambao watahakikisha kwamba kuku wetu watakuwa wanakula, wanatibiwa na kuondoa mayai, kitu kama hicho. Alafu tutaendelea kufaidi kadiri ambavyo siku zitakavyokuwa zinaenda. Usimamizi wako ndio utakaoamua kwamba tupate kiasi gani. Sijui kama unaonaje, nimekosea au nimepatia? I say, cha kwanza nikupongeze, huwezi ukawa umekosea. Umepatia pakubwa sana I say. Nimefurahi kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa kuku. Wow. Usiniambie. Yaani mimi ni mpenzi sana wa kufuga kuku. Sema tu ndio hivyo mazingira yetu huku. Tunakaa nyumba za kupanga na nini, kwa hiyo tunashindwa hata ufugaji. Ah, basi mpaka hapo sasa tumefanikiwa. Yaani kama wewe unapenda basi tumefanikiwa. Okay. Kwa hiyo sasa I say Clara, mbona kama umenifurahisha sana moyoni mwangu? Ya jamani, nashukuru kama nimekufurahisha. Nashukuru sana jamani, kama umefurahi. Nilikuwa nawaza sana kwa sababu wanaume wengine mashauzi. Nilikuwa nawaza kusio kaanza kuniambia kweli umeoniona mimi mfugaji kweli wa kufuga kuku niende nikaokote mayai. Hapana, siwezi kusema hivyo. Mimi najua hilo ni pesa. Na mradi huo hapo ukikaa vizuri huo una faida kubwa sana. Ah, basi baby, mbona yaani umefanya mpaka nahisi kama kitoto changu huko ndani kinacheza kwa furaha hivi, kitoto chetu. Yeah. Ah bwana, ndio hivyo bwana. Kwa hiyo uko sehemu gani? Ni pale. Bana, yule sister bana Clara alinielekeza mahali ulipo. Mahali ambapo mradi ule ulipokuwa mabanda yake yamejengwa yalikuwa sio mbali sana, ni pembeni kidogo tu ya mji. Mahali kule kumbe tayari eneo lile alikuwa nalo tayari lilikuwepo. Kwa hiyo alichokifanya pale ni kujenga mabanda kwa spidi kubwa sana. Alianza na kuku 500 ambao ndio alisema inabidi tuanze nao. Kulikuwa na nyumba ndogo ambayo ilikuwa imejengwa pale kwa ajili ya kuhifadhia vyakula vya kuku, madawa na kila kitu. Alafu pia kulikuwa na chumba kwa ajili ya mtu kukaa. Vilikuwepo vyumba viwili. Vyumba viwili vya kukaa na kulikuwa na hiyo store sasa. Nilipofika pale nikaangalia, nikaona kweli ni sehemu salama. Nikamwambia sasa mbona hamna kitanda humu ndani? Akaniambia hapana, sasa unajua haraka haraka, hebu fikiri, umekaa wiki ngapi huko? Hata mwezi haujaisha, alafu vitu vyote vimekamilika. Huoni kama nimefanya haraka sana?
Kweli. Kwa hiyo kitanda utaleta lakini. Na uzuri ni kwamba kijana ambaye atakayekuwa hapa, nimetafuta vijana wawili ambao ndio watakao kuwa hapa. Wewe kazi yako sasa itakuwa ni kuwasimamia na kufuatilia kila kitu kinavyoenda. Na hata mayai kuuza wewe ndo ambaye sasa utakayekuwa unasimamia. Na baada ya hili, hapo ndipo ambapo tutaongea mambo mengine mengi makubwa makubwa sasa. Jamani huwezi jua, unajua Jetha niwezi kuamini jinsi gani nimefurahi kwa wewe kukubali mradi wangu. Hebu sogea kwanza, hebu njoo. Bana nakwambia alinipiga mabusu kadhaa pale kwa sababu eti alifurahi sana kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimekubali ule mradi. Of course ulikuwa ni mradi, mabanda yalikuwa yamejengwa vizuri na akaniambia kwamba kama kuna uhitaji wote nitakachohitaji basi ninaweza kufanya hivyo. Sehemu ile japokuwa ilikuwa ni pembeni kidogo ya mji, lakini kulikuwa na nyumba mahali ambapo hapakuwa mbali sana. Clara alikuwa ameomba kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa iko na bomba ya maji, basi akasema kwamba akaomba kwamba aweze kuchomeka mrija wetu pale uwe unaleta maji kwenye matenki ambayo yalikuwepo mawili pale, alikuwa tayari ameshanunua kwa ajili ya huduma zetu za maji. Wakati huo ni wakati ambapo alisema ni tunasubiri yale maji ambayo tutakayokuwa tunawekewa, lakini tuwe na uhakika wa maji pale. Bwana, nilimuelewa na hatimaye akaniambia kwamba pia ananiunganisha na daktari wa mifugo ambaye atakayekuwa yuko karibu na mimi kama kutatokea jambo lolote lile ambalo litakalokuwa linanizidi uwezo, basi ninaweza nikawa pamoja naye. Na alisema kwamba ameongea na yule dokta tayari ili aweze kunipiga brush kwenye kozi fupi namna ya kuishi na wale kuku. Nilimuelewa nikamwambia sawa. Akaniambia kwa hiyo ungependa sasa kwamba unakaa bado kwenye kile chumba chako cha kule au unabaki kwenye hiki? Nikamwambia hapana, kile kule yani kwa kweli sina ratiba ya kurudi, labda nirudi pale kuchukua vyeti vyangu tu. Akacheka akaniambia, bana, vyeti muhimu. Si uliniambia wewe umesomeaga masuala ya engineer? Yeah, of course. Na vipi kuhusu ile uliniambiaga interview yako ulifanyaga, majibu vipi? Nikamwambia majibu bana, aisee kusema kweli wako kimya. Lakini sio mbaya, mimi naamini kuna siku nitafanya tu. Kweli bwana, lakini kwa sasa hivi hebu zingatia hili hapa, kwa sababu hili likikaa vizuri, bana, unaweza ukaamua sasa hata huo engineer ukajikuta unafanya kwa kupitia kampuni yako mwenyewe badala ya kusubiri kwenda kufanywa kuwa foreman. So simamia hili vizuri bana. I love you jamani. Mimi unajua nimekupenda zaidi kwanza ulivyopenda mradi wangu, yani natamani hadi nikurukie unibebe. Mpenzi wangu una mambo wewe. Kweli. Sasa unavyoongea hivi aisee, yani kama vile huendi kuolewa vile. Ushaanza? Basi bwana, yaishe basi. Haya bwana, twende. Au unatamani ukaekae uangalie angalie hapa? Hapana. Ila tu nimeuliza, nilikuwa najiuliza hivi hao kuku wako wapi? Mbona umeniambia kwamba umeleta kuku 500 lakini sasa lakini jamani bwana Jonath, acha bana mambo yako. Mbona mpenzi unakuwa hivyo? Sasa kuku ningewaletaje hapa na kati bado tulikuwa hatujafikiana na pia ulikuwa hujaja kuona vijana wenyewe hawajaja. Vijana wenyewe sasa hapa ndo nataka, sababu nilikuwa nimewaseti tayari. Wanatoka huko kijijini kwa shangazi huko, ndo nawapigia hapo wanakuja. Yaani hapa nikiwaruhusu hata sasa hivi hapa wanaanza safari. Wakija hapa kesho kuku wanaingia, kwa sababu hatuwezi kusingeweza kuacha kule wenyewe, nani angewahudumia? Okay, mimi nimekuelewa. Nimeshanunua na nimeshawalipia. Hapo inategemea tu tutoe ile mbegu kule tuwalete hapa. Hapo nimekuelewa. Kitu gani kingine ambacho unahisi hakiko sawa hapa? Kwa sababu nataka nitakapoenda nyumbani kusiwe kuna shida ndogo ndogo, nisikuachia mazingira magumu sana ya usimamizi. Hapa labda masuala ya vyakula na bwana na wewe baby, vyakula gani bwana nawe? Sasa hivi hapo vyakula si tunachukua tu pale jamani. Nataka vitu ambavyo labda ni vya inahusiana na kuku, labda vitu ambavyo havipo.
Sababu sasa vyakula hivyo sisi tunachukua tu jamani, gunia la nini hapo. Vijana wenyewe wale tunaleta tu hata gunia la dagaa, si wanaishi nazo hapo kila siku. Ah, okay poa. Basi sasa mimi siwezi kukwambia vizuri kwamba ni kitu gani hakipo kwa sababu pia sio mzoefu sana. Mimi nimezoea kuku wetu wale wa kijijini, unawafuga, unawapa aloe vera na nini. Maji pale pale mbwa wanapolia, ndo hapo hapo unamwekea maji na yeye kuku anakunywa, hamna shida. Afu umenikumbusha. Baby, unapenda mbwa? Ah, mbwa anapenda ndio. Basi kuna mtu niliongea naye akaniambia niende nikanunue, kuna mbwa nilimpenda akaniambia nimpe hela nimchukue awe anakuja hapa, atakuwa anatoa company hapa hapa. Kwenye ulinzi, unajua mifugo hii hapa kukiwa na mbwa inapendeza. Ili angalau ulinzi mkubwa zaidi. Mbwa hata akibweka bweka, hata kama ni nyoka, hata kama ni nani, anashindwa kupenya penya kuja huku maeneo ya kuku wetu alipo. Au unasemaje? Itapendeza sana. Basi poa. Tuliongea pale tukakubaliana bana, na safari sasa ikawa inarudi kuelekea nyumbani. Wakati huu bwana tulikuwa tuna furaha sana wote. Aliwaeleza wale vijana ambao walikuwa wanapaswa waje, akawaruhusu kwamba waweze kuanza safari na pesa akawatumia. Tulienda mpaka nyumbani kwake, hatukwenda kwangu. Tulipofika nyumbani, Clara akaniambia, I say, kwa furaha nilionayo leo nahitaji nitakuwekea msamba huo ushindwe. Yaani nitakuwekea msamba, yaani nakupa yote yote yote. Kwa sababu nina furaha hapa nilipo. Unajua mimi kazi zote nafanya, lakini mimi bwana ufugaji wako kuna upenda. Sasa nilikuwa nawaza tu namna ya kupata mtu. Mungu amekuleta kwa makusudi maalum. Baba K. Ah, jamani. Yaani leo nakupa yote. Nakuimbia kale kawimbo kanasema chukua yote chukua. Ah, Clara bwana, unajua wewe unapenda, yaani wewe kweli. Yaani leo nakuimbia kawimbo kale. Yaani tunafanya kuna kuimbia chukua yote chukua, unibosi na karangae. Isi Ah, baby unanicheka, kwa hiyo siwezi kuimba au? Hapana, sio hivyo mpenzi. Sio kwamba mimi nakucheka kwamba huwezi kuimba. Nimefurahi jinsi unavyoimba. Kwa hiyo kwamba leo unanipa yote. Yote kabisa. Yaani sema tu basi. Kama ningekuwa au ngoja nisiongee. Ah, ongea tu. Ah, hilo jambo ni baya, linamkosea Mungu. Nilitaka nioliongee. Ah, ongea tu, si umesema unatoa mfano? Ah, okay, basi nilikuwa nasema hivi, kama ningekuwa mimi ndo wale ambao wanatoa sehemu zote, leo ndo ilikuwa siku ya kukupa zote. Ah, basi mfano wako nishauchukia. Ah, baby, kumbe hupendi hizo tabia kama mimi. Yeah, of course, yes, yani sitaki hata hiyo mfano, yani hata huo mfano, asante tu. Nashukuru kwa ulichoniambia. Haya basi pole. Ya, usiwaze. Pole, umekasirika baby. Pole. Usilie basi. Ah, sijalia bwana na wewe bwana. Ah, mpenzi wangu na mambo wewe. Ah, mimi sipendi kukuona ukinuna bwana. Napenda kukuona ukiwa umefurahi. Wow. Bana, tuliongeongea pale tukiwa ndani kwake, stories hapa na pale. Na ilikuwa ni maandalizi sasa kwa ajili ya chakula. Aliandaa vizuri chakula pale, tukalishana. Clara mtoto anayejua mapenzi. Unajua bwana, kama kawaida unavyojua bwana, watu wengi, wanawake wengi walivyo, kwa kawaida akimpenda mtu huwa anampa tu vizuri, wala hatahitaji kuomba pesa. Iko hivyo. Yaani ukikuta bwana mshikaji, labda unasikiliza nikwambie, yaani ukikuta kuna mwanamke ambaye yeye hawezi kukupa, anakuomba tu pesa mara kwa mara, yaani mpaka akupe ni mpaka akuombe pesa na nini, wewe elewa tu kwamba huyo mwanamke hajakupenda bado. Yaani anaishi na wewe tu, lakini bado mwanamke anayekupenda sana kwanza haombi pesa, haombi. Yaani kwanza anatamani akiwa na kitu akupe wewe. Lakini sasa kwa sababu wewe ni mwanaume utajikuta wewe unampa.
Mwanamke anayekupenda haswa, yani moyo wake unakupenda, huwa anakupa na hahitaji chochote. Na hata ukimpa kitu, ukimpa hata ni hela, unashangaa anaenda na kununulia kitu anakurudishia. Huyo ndio mwanamke ambaye anakupenda. Lakini yule ambaye hakupendi, I say, message ya kwanza ya pili anataka pesa, anataka nini? Ninakwambia hivi kwa sababu mimi nawaza jinsi ambavyo Clara alivyokuwa anawakazia wanaume wengi sana. Akawakazia, peke mwingine kweli alikuwa na misimamo yake ya kidini. Lakini kwangu mimi ambaye alinikuta makabrini, I say ilikuwa ni rahisi. Japokuwa alijifanya kama ananiletea ugumu, lakini kiukweli ni kwamba alikuwa ameridhia kabisa kwamba aweze kulala na mimi. Sasa kwanza watu wengi walikuwa wananishangaa jinsi ambavyo niko karibu na Clara. Alafu sasa Clara alikuwa anawakataa watu wengi. Hebu fikiri Just Musa alikuja na Harrier kali sana, new model. Imepaki pale nje, afu bado anatolewa nje, afu mimi niliyekutwa makaburini tuko. Nikawa napendwa kiasi ambacho basi bwana. Clara nilionyesha penzi kubwa sana, na baada ya hapo tulisema tukalale. Siku hiyo aliniambia kwamba naomba tulale hapa hapa kwangu baby, usiende kwako. Nikamwambia alright, nitalala na wewe hapa kwa sababu hata mimi leo nina furaha sana, kwa sababu sasa umenitoa from jobless corner to jobful corner now. Niko kwenye uwanja ambao sasa hivi naenda kufanya kazi, yani kitu kinaniweka busy, kitu ambacho napenda. Nimependa sana kwa kweli. Kwa hiyo leo nalala na wewe huku. Nashukuru sana baby, kama na umefurahi kama mimi nilivyofurahi. Bana, tulienda kulala mimi pamoja na Clara. Kiukweli show ya usiku hiyo ilikuwa ni show kubwa sana. Clara ni alikuwa amefurahi mno. Kuna muda alikuwa nikiingiza nyoka yangu huko ndani, anambana, ananiambia hebu ngoja, ngoja kwanza nimbane. Anambana kwa nguvu, anaibana nyoka yangu huko ndani kwake, anabana kabisa. Anaibana huku akiwa anaishukia kuikalia na kuinyanyukia taratibu kabisa. Ananiambia leo ngoja furaha yangu yote hiyo. Aisee, alivyokuwa anaing'ata huko ndani, ilifikia wakati ambapo mpaka mimi mwenyewe nilikuwa najisikia yani kumwaga maji yale muhimu kabisa kabla ya wakati. Na ni ukweli ni kitu ambacho nilishindwa kujistahimili. Kuna staili ambavyo alivyokuwa anaing'ata huko ndani huku akichezea chezea kwa kuikatikia fulani hivi, akiwa anaipigisha pigisha chenga. Aisee, nyoka wangu alikuwa anabanwa kiasi kwamba kuna muda nilipiga goli moja hilo, nilifunga goli ambalo ninaweza nikasema ni la kihistoria, kwa sababu lile goli nililokuwa nimelifunga yani nilikakamaa, ni baada ya kulifunga nilikakamaa kwa muda kama wa dakika 2 hivi, mpaka yeye mwenyewe akastuka akasema vipi? Nilikuwa siwezi kuongea, siwezi kufanya chochote, nimekakamaa tu hivi kusikilizia ile furaha ya lile goli nililofunga. Mpaka yeye mwenyewe nakwambia alistuka. Baada ya dakika kuisha akaniambia wewe, are you alive? Akimaanisha kwamba vipi, uko hai, unaishi bado? Nikawa nimekakamaa tu pale, nimefumba macho, yani natetemeka kutokana na utamu wa lile goli nililolifunga. Akaniambia wewe. Baada ya dakika kama 2 hivi kuisha, nikamwambia Clara utaniua ise. Akaniambia kwa nini baby? Nikamwambia utaniua ise kwa furaha. Kwa nini? Aise, umenipeleka nini? Unajua umenipeleka ulimwengu mwingine. Nilihisi sijui nimekufa au niko wapi, niko mbinguni. Yaani nimekuona mimi mwenyewe. Vipi, ni unaumwa au? Nikamwambia hamna cha kuumwa hapa mama. Yaani kuna timu zimekuja, yani kuna furaha imenijia, yani wakati nafunga lile goli. Yaani nikatamani kama nikubani, yani sijui nisemeje. Jamani kweli. Ya I say hapana, leo ladha ya kiazi kitamu imekuwa tamu zaidi. Yaani kiazi kitamu kimeniwia kitamu mpaka nimeogopa. Afu cha moto moto sasa ni kiazi ni kitamu. Hivi umeumbwaje wewe lakini? Mbona hivi afu kweli afu unaenda kuolewa. Baby ushaanza. Haya maneno nimekwambia usiongee. Nimekwambia usiongee kabisa. Tuna furaha zetu hapa, unaniongea habari ya kuolewa na mtu mwingine ambaye simfahamu. How come? Mimi naweza kuolewa na mtu mwingine kulinga kuacha wewe?
Mtu mwenyewe unaweza ukamkuta vile kwa wana hela, lakini ukakuta hata kazi hawezi kama hiyo unazonipa wewe. Magoli kufunga vizuri hawezi. Unakuta dakika moja chali. Yaani mtu kwanza hata sitaki hata kuonyesha asi, akaanza kunitia mishombo yake tu hapa, iseme sitaki kabisa. Sitaki. Yaani nakwambia sitaki, sitaki tena. Basi poa, lakini sijajua utarukaje kiuzi hiki. Utaongea nini na wazazi wako mpaka wakuelewe? Bana, tuko kwenye furaha. Hebu acha basi kunikumbusha hayo mambo. Hivi unajua jinsi ambavyo wamenikera kwanza baba na mama, si unajua jinsi ambavyo wamenikera? Hebu acha kwanza, ngoja kwanza nipate moja kwanza. Clara alianzisha michezo mingine pale. Na hapo sasa tulianza mechi upya. Siku hiyo ilikuwa ni mahaba mahabuba bembea. Mechi ilikuwa ni tamu sana. Aise, mpaka nikajiuliza hivi kumbe Clara ana sehemu yake ya pili. Kumbe kuna Clara anayenipa kila siku mechi, alafu kuna Clara ambaye ana mechi siku akiwa na furaha. Baada tulimaliza pale na tulipofika asubuhi nikamwambia Clara, nimekugundua. Kumbe unahitaji kufurahishwa sana. Yaani ukiwa na furaha unatoa mpaka unapitiliza. Akacheka mwenzake pale, akacheka mwenyewe mpaka nisipoa. Nikamwambia unahitaji kufurahishwa sana kumbe. Akaniambia ndio. Mimi nikiwa na furaha, unajua mimi sinywi pombe. Na kwenye kula mimi sio kivile. Nakula tu kwa sababu ni mwanadamu. Lakini hobi yangu sio kula. Kiukweli kabisa mimi hobi yangu kubwa ni mechi. Yaani mechi nikiwa na mtu ambaye napenda sana, hiyo ndo hobi yangu. Uliwezaje sasa kujizuia kufanya hobi yako kwa kipindi kirefu kama ulivyoniambia? Au ulikuwa unadanganya? No, sio kwamba nilikuwa nakudanganya. Ni kwa sababu nilikuwa naheshimu hobi yangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka ufike wakati ambapo nakaa na mtu wangu mimi mwenyewe ndani, wa kwangu peke yangu, ambaye nitakuwa sasa ni hobi yangu kila wakati. Kwa sababu hiyo hata ikiingia ikisugua huku kila siku, hiyo kalamu yenu huwa haishi. La zaidi sana ni kwamba inazidi kuwa strong kadiri inavyofanya hii kazi. So nilitamani nikae mpaka niwe na kalamu yangu mwenyewe ndani ambayo itakuwa inatumika kuniandika vizuri huko ndani kwangu vizuri kabisa. Ndio maana nilikaa muda mrefu hivyo. Aisee, hongera sana. Asante, lakini subira yavuta heri. Si unaona sasa hivi nimekupata mwanaume ambaye wa ndoto yangu. Hivi unamaanisha kweli kwamba mimi na wewe kuna siku tutakuja kuwa mtu na mke wake? Labda unitose wewe, sio mimi. Aisee. Tulipiga story kadha wa kadha pale asubuhi ile. Na siku hiyo ndipo ambapo wale vijana walikuwa wanafika. Walikuja na hatimaye tuliwapokea tukaenda nao mpaka maeneo ya shamba la kuku lile, yani mahali ambapo vibanda vya kuku vilipokuwa. Tuliwaonyesha kazi na walielezwa kwamba mimi ndio nitakayekuwa karibu nao muda wote. Na tulikaa na wao pale wakijifunza vitu mbalimbali, na kesho iliyofuata zile mbegu za kuku sasa zililetwa pale. Yaani wale kuku ambao ndio walikuwa ni kuku ambao wa mayai walikuja pale, na sasa tulianza sasa rasmi kwa ajili ya ufugaji. Nilikuwa mimi ndo msimamizi mkuu pale. Nilisimamia ile kazi vizuri, tukakaa kama wiki 3 hivi. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana. Mradi niliona ukiwa unaenda vizuri sana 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 sana. Na baada ya mwezi mmoja wale kuku sasa ndipo walipokuwa wameanza sasa kutaga, kwa sababu vililetwa pale vikiwa vitoto sana. Kwa hiyo baada ya mwezi pale ndipo wakaanza kutaga rasmi. Ilikuwa ni vyakula. Ufugaji ule sio kazi ngumu sana. Inahitaji tu tayari na kuendana na muda wa chanjo, chanjo iwepo na nini, vitu kama vile. Basi bwana, baada ya mwezi mmoja ule Clara akaniambia kwamba simu zimezidi kutoka nyumbani kwao, anapaswa aende nyumbani. Kwa sababu pale mjini ilikuwa sipo mahali ambapo baba yake alipo wala mama yake. Ila pale mjini kulikuwa na biashara za baba yake.
Kwa hivyo yeye alikuwa yuko pale mjini rasmi kwa ajili ya usimamizi wa biashara zao. Na japokuwa kulikuwa na nyumba zao zingine pale, lakini zile nyumba zilikuwa zinatumika kibiashara. Hata kama angetaka itumie moja wapo angekubali, lakini alisema hataki kukaa kwenye nyumba ya familia, alitaka kukaa kwake binafsi. Basi bwana, Clara alinieleza kwamba anahitaji sasa kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kuwasikiliza wazazi. Bwana wewe, mimba ya Clara ilikuwa imekuwa kubwa kubwa kwa ajili ya kwa muda, lakini sasa kwa upande wa kuonekana ilikuwa haionekani kabisa, kwa sababu wanasema kwamba mimba ikiwa imetungia upande wa juu basi haionekani vizuri. Inachelewa kuonekana, inaweza kama mtu tena kwa mtu mnene inaweza ikaja ikaonekana hata baada ya miaka ya miezi 6 7 ndo mimba inaonekana. Basi Clara bana akawa anaenda kule mimba ikiwa iko kama miezi miwili hivi mitatu hivi ilikuwa, lakini ilikuwa haionekani. Zaidi sana ni kwamba Clara yeye kitu kilichokuwa kinatambulisha tu ni kwamba alikuwa anazidi kuwa mzuri. Alikuwa anapendeza sana Clara. Na jinsi ambavyo alichaliwa shape lake, hips nini, basi zilikuwa zinazidi kuonekana sana. Aliniaga kwamba sasa pale inabidi aende nyumbani, na huku akiniambia kwamba pamoja na kukaa kule magetoni, lakini nisiache mara kwa mara kutembelea pale nyumbani kuangalia usalama. Alinieleza pia kwamba dada yake wa kazi yuko karibu kurudi. Yupo karibu kurudi, anasubiri tu maongezi ambayo atakayoongea na wazazi wake kule nyumbani kwamba wanafikia wapi ili amruhusu yule dada yake wa kazi aweze kurudi pale nyumbani. Clara bwana aliondoka akiniambia hata ni miezi sana. Kamwambia hakuna shida. Akaniambia please nakuomba simamia mradi wetu vizuri. Hayo ndio maisha yetu. Ni moja ya vitu ambavyo vitatusaidia sana kuongeza fedha katika familia yetu. So naomba usimamie vizuri na nakuamini. Nikamwambia hata usiwaze baby. Mimi hapa umenipa kazi ambayo ninaipenda sana. Kwa hiyo nitaifanya kwa moyo wangu wote. Kwa moyo wangu wote nitaifanya hii kazi. Okay baby, ngoja mimi niende nikawasikilize wazazi. Sawa Clara. Lakini kumbuka kwamba una mtoto wangu tumboni. Angalia maamuzi yako utakayoyafanya huko nyumbani yasije yakaathiri mwanangu. Na kuahidi Jotham, wewe ni mpenzi wangu. Siwezi nikakubali kufanya maamuzi ambayo yatakayomuumiza mtoto wetu tumboni. Naomba uende na msimamo huo huo. Kama ukisema kwamba unaolewa, sijui nisemeje, lakini niseme tu kwamba nitaumia sana ikiwa mwanangu ataenda kulelewa na baba mwingine. Niamini, niamini Jothan. Najua ni ngumu sana kuniamini, lakini naomba uniamini. Siwezi kukubali kwenda kuolewa na mtu mwingine nikakuacha wewe. Kiwango ambacho ninachokupendea wewe siwezi kukifanisha na mtu mwingine yeyote yule, Jothan. Najua itatokea vurugu za maneno sana kule nyumbani, na namjua mzee wangu alivyo. Sawa. Lakini pamoja na hayo nitajitahidi kwa namna yoyote ile kumfunga baba yangu kwa maneno pamoja na mama yangu, ili kusudi waweze kusikia maoni yangu mimi na kuyaelewa badala ya kuja na mawazo yao. Baba yangu Fredrick najua ni mkali sana. Fredrick Mwasi namfahamu vizuri, lakini najua baba yangu ananiheshimu sana. Fredrick Mwasi atanielewa. Umeamua kumtaja jina lake kabisa. Yeah, ni jina lake na anapendaga sana mara nyingi nikimuitaga hivyo. Nikimuita baba yangu Fredrick Mwasi anapenda sana. Okay.
Mimi nikutakia kila la heri. Sawa, alafu najua ulikuwa unahisi kwamba nilikuwa nakutania kuhusu kwamba nataka kununulia gari. Tuachane na hizo kwanza, hebu tuangalie mambo mengine ya msingi sana. Yeah, okay. Lakini ahadi yangu iko pale pale. Yeah, nitanunua gari kwa ajili yako. Yeah, nitashukuru sana. Lakini nafikiri sasa hivi tuwekeze kwenye mradi wetu zaidi. Yeah, nashukuru sana kwa mawazo mema. Mimi ngoja niende nyumbani. Haya, poa Clara. Sawa baby, I will miss you so much. I will miss you too. Basi poa. Bana, tuliagana mimi pamoja na Clara mpenzi wangu. Mwanadada niliyempenda sana. Lakini upendo ambao ni upendo wa kutokujiamini. Of course nilikuwa nampenda, lakini nilikuwa sijiamini kama naweza kuwa na yeye. Safari sasa ilikuwa ni safari ambayo isiyokuwa na matumaini kabisa. Alikuwa anaondoka, lakini mimi nikiwa sina matumaini kwamba anaweza akarudi, kwa sababu ameshanieleza jambo ambalo lililofanya yeye aweze kuitwa nyumbani. Clara alifika nyumbani kwa baba yake Fredrick Mwasi pamoja na mama yake ambaye kwa ujumla wao walikuwa wamemchagulia mwanaume aliyekuwa anafahamika kama Isaac, mtoto wa tajiri mmoja ambaye walikuwa wanafanya kazi kwa karibu sana na baba yake Clara, ambaye ni huyu tajiri alikuwa anaitwa Daudi. Alifika kule na rasmi sasa alielezwa nia na madhumuni ya yeye kuitwa nyumbani. Mzee Fredrick Mwasi alimuita ndani ya nyumba nzuri sana ambayo iliyokuwa ndio nyumba ambayo wanayokaa familia ya Mzee Fredrick Mwasi, baba yake na Clara. Oh, binti yangu, nashukuru sana umekuja. Tumekusubiri siku nyingi na nashukuru sana kwa sababu umefika. Nashukuru pia baba kuwaona mko salama. Sasa kama unavyofahamu kwamba sijawahi kukutakia jambo baya hata siku moja binti yangu. Nimehakikisha kwamba kabla ya mimi kuondoka hapa duniani na kuacha katika mazingira safi, mazingira salama, sio mazingira ya kifedha tu, lakini pia mazingira ya kifamilia. Tumekuita hatujakueleza ukweli, lakini nimekuita kwa sababu kwa sasa hivi yupo mpenzi wako ambaye anastahili aweze kukuoa. Mzee Fredrick Mwasi alipoongea vile, ilimfanya sasa moja kwa moja Clara aweze kukubaliana na maneno ambayo aliyokuwa ameambiwa na mama yake, kwa sababu Mzee Fredrick Mwasi alikuwa hajui kabisa kwamba mama yake na Clara alikuwa amemtonya Clara kuhusiana na sababu ya yeye kuitwa nyumbani. Sasa alivyoongea vile, Clara alithibitisha moja kwa moja kwamba maneno yale aliyoambiwa na mama yake basi yalikuwa ni ya amini na kweli. Okay, baba, naendelea kukusikiliza. Kwa hiyo ni kijana wa Mzee Daudi anayefahamika kama Isaac. Nafikiri kwenye picha hapa ndani umeona picha ambazo mbalimbali ambazo tulikuwa na bwana Daudi na kijana wake. Sasa hivi ni mtu mzima, ametoka kusoma huko Libya, alienda kusomea masuala ya petroleum na sasa amekuja yuko hapa na ndiye mchumba ambaye tumemwona ni sahihi kwa ajili ya wewe kukuoa. Na sasa hayo yote ni katika adhima yangu ya kutaka kwamba siku nitakapoondoka huku duniani basi familia yangu iwe iko salama kwenye upande wa fedha, imani kama ambavyo nilivyolea vizuri hapa kiimani, lakini pia lazima tukumbuke masuala ya msingi ya kifamilia, kwa sababu bila familia njema, basi mambo mengine yote yanaweza yakaenda vibaya. Hata hayo masuala ya fedha, kama nikiwaachia fedha lakini zikiwa hazina usimamizi wa familia safi, fedha zote zinaweza zikapotea na watoto wangu mkaja kuteseka sana. Kwa hivyo Isaac yupo hapa nchini sasa hivi na yupo anaendelea kusimamia biashara za baba yake kwa sasa. Hilo ndilo tulilokuita ili tuweze kukukabidhi, na mahari yao wameanza kutoa. Kwa hivyo ni wewe tuwakutanishe pamoja na Isaac aweze kukuoa. Msikilizaji, hapa ndipo ambapo sasa kulikuwa pa kwa moto, kwa sababu Clara alikuwa anajua kabisa kwamba ana ujauzito wangu. Alafu sasa anaelezwa habari ya yeye kuolewa. Clara alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Clara aliwaza sana ni namna gani anaweza akachomoa. Alinamisha kichwa chake chini huku akimtazama baba yake. Akageuka akamtazama na mama yake, akaanza kuongea akisema, baba na mama. Naam bwana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii. Hiyo bwana ndio sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii. Hebu tukutane katika sehemu ya 6 tuangalie kwamba ni nini kitakachoendelea. Hii ni Makala Simulizi. Inakukumbusha sana kwamba kama ulikuwa hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, ukiona kwamba pengine sehemu hii ni ya mchezo mchezo, bwana hii sehemu sio ya mchezo mchezo. Simulizi hapa zinashuka kila wakati, kila dakika. I say bonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, lakini pia utaweza kupata simulizi zingine nyingi sana ambazo tutakazokuwekea hapa kila wakati. Nikukumbushe kitu kingine bwana, usiache kushare kwa wenzako ili na wao kusudi waweze kupata simulizi hizi. Basi share kwenye magrupu yako ya WhatsApp na kwingineko, Facebook, ili wenzako na waweze kuenjoy pamoja na wewe. Lakini pia usiache kutoa comment bwana. Lazima kuna kitu unajifunza hapo, kuna kitu unafurahia, lazima ushare pamoja na sisi. Comment hapo chini, lakini pia usiache kulike. Bwana, niliyekuwa nikikuletea simulizi hii ni mimi BHB, rafiki yenu wa karibu kabisa wa Makala Simulizi. Bye bye, tukutane katika sehemu inayofuata.